Elie Mpanzu akiwa katika majaribio yake huko KRC Genk. Elie Mpanzu amefunga mabao matatu katika mechi tatu. Na je, kwa nini anahesabika amefeli majaribio? Baadhi wanasema ni kutokana na umri. Swali ni je, pia wakati anapewa nafasi ya majaribio wenyeji wake hawakuwa na dokumenti zake zinazomtambulisha? Hii ni kazi kweli kweli. Sasa Elie Mpanzu amefeli huko kwenye majaribio ya Genk, na chanzo kikuu inasemekana kuwa ni umri. Kwa mujibu wa vigezo ambavyo klabu hiyo ya KRC Genk imejiwekea, maswali ni kwamba Simba wanaweza wakampata kwa sasa? Jibu la haraka haraka ni kwamba ni ngumu kumpata na kuna asilimia chache sana za kuweza kumpata kwa sasa, na hii ni kwa sababu lengo la Mpanzu kwenda Ulaya, alisema mwenyewe kuwa ilikuwa ni kwamba mahitaji yake ya soka, yani yeye kama yeye ana sio pesa, yani sio pesa, anaweza akajipatia timu nyingine tu kule kule pia, kwa sababu kwa sasa hahitaji pesa. Yeye anachohitaji ni kutimiza malengo yake, malengo yake ikiwa ni mpango wa kucheza katika ligi kubwa ikiwepo ligi ya Ulaya. Kikwazo cha pili ni dirisha letu la usajili ambalo limesalia tu dakika chache tu kuweza kufungwa. Ni hiyo inakuwa ngumu, ambao kidogo inakuwa ni chachu kutokana na mwamba kwanza katoka pale katoka kule, siku zimeisha. Alafu then klabu ya Simba pia kitu kingine ambacho kinasababisha waweze kumkosa Elie Mpanzu ni kutokana na kuwa tayari wameshapata striker mwingine, wameshampata Leonel Ateba ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameshalipia pesa yake, na hii walimleta kama wangejua Elie Mpanzu hatofaulu basi wangeweza kufanya mapema kabisa. Pia usisahau moja kati ya nyota ambao pia walihusishwa na Simba wote wamefeli. Wa kwanza ni Lameck Lawi, alienda katika klabu hiyo hiyo ya KRC Genk akafeli. Mwingine alienda kufanya majaribio alikuwa ni Kibu Denis, alienda katika klabu ya Kristiansund, yeye alielekea huko kuweza kufanya majaribio katika klabu hiyo, lakini mwisho wa siku akafeli. Inakuja kwa mara nyingine pia kwa mamba huyu ambaye anafahamika kama Elie Mpanzu, wote hao wanajikuta wamefeli katika majaribio ya huko. Kwa sasa Elie Mpanzu, unakumbuka kilichompeleka huko sana sana sio yeye, ila alikuwa na mpango wa kuchezea katika klabu ya Simba, ila management yake ndio ilikuwa na mpango wa kuweza kumpeleka huko katika nchi ya huko Ubelgiji ili kusudi aweze kuhakikisha management yake inapata pesa. Klabu ya Simba ilifanya jitihada kubwa sana kuweza kuhakikisha wanalipata dili hili, hususan katika upande wa kuhakikisha wanaweka pesa ndefu zilizokuwekwa. Lakini usisahau pia hadi hivi sasa Elie Mpanzu ni mchezaji huru ambao AS Vita na wao pia walikuwa na mpango pia wa kumuongezea mkataba aendelee kutumia katika klabu hiyo, japokuwa yeye kama yeye hakuwa na mpango pia wa kubaki hapo, kwa sababu pesa aliyokuwa amewekewa na klabu ya Simba ilikuwa ni kubwa kuweza aje kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hivyo baada ya hayo AS Vita na wao walipandisha dau, Simba wakapanda dau, kwa hivyo ikaonekana hapo ni ngumu. Lakini klabu ya KRC Genk iliweza kumpa mwaliko tangu Julai tarehe 1 ikimwambia aanze kuripoti huko tangu hadi Julai 3 amesharipoti. Alafu then majaribu yake yataisha hadi Septemba. Yakiisha Septemba hapo itakuwa tayari mambo ni mazuri. Lakini ameenda tu siku chache tu, hata majaribu yake hayajaisha, amefeli kwa sababu ya umri. Inasadika kuwa umri ambao vipimo vya umri vinaonyesha umri wake sio ambao upo kwenye document. Yani vipimo vya kimwili vinaonyesha umri wake ni mkubwa, kwa sababu hao wenzetu kidogo katika teknolojia wapo mbele sana, huwezi ukawadanganya chochote. Hii imekuwa mara nyingi katika soka letu. Kuna wachezaji ambao ukiambiwa umri wao kidogo unashangaa, unaweza ukashangaa kweli kweli. Kwa hivyo kwa sasa hii inakuja mara tu kwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu inatokea kwa yeye vipimo vya umri vinamkataa, vinasema huu ni mkubwa, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao klabu ya KRC Genk ilikuwa inaona huyu mchezaji tukimleta kutokana na umri wake, basi itakuwa ni virahisi kwa yeye kuweza kuhakikisha timu yetu inafika mbali kutokana na umri wake pia na muda atakaocheza. Kwa hivyo ilimpa ofa nzuri sana, lakini baada ya kufika kule mambo yalienda ndivyo tofauti. Kwa hivyo mwamba anarejea. Kwa sasa atakuwa wapi? Kwa sasa atakuwa katika klabu ya AS Vita, kwa sababu wao pia walimwambia watamuongezea mkataba. Klabu ya Simba endapo itamuhitaji, basi inabidi ianze kuweka oda tena. Oda hiyo itakayoweka ni kuhakikisha inamchukua katika upande wa dirisha dogo ambapo zimesalia takriban siku chache tu, watamchukua huyu mwamba, kwa sababu pia kwa sasa hivi atakuwa amejifunza kitu kwamba inabidi kuna wakati ukubali tu, ukubali. Kuna watu kwa wajanja sana, kuna watu ni wajanja.
Wajanja hao bana, kwa mfano naweza nikasema Victoria Adebayo. Victoria Adebayo bana alihitajika na klabu ya Singida Black Stars, akasaini mkataba kabisa na akapewa hela ya nauli, lakini mwisho wa siku kuna klabu iliyomchukua akafanya mazoezi. Mwamba alielekea huko kufanya mazoezi, na huko katika klabu ya Singida Black Stars akamwambia bana, mimi na matatizo ya kifamilia kidogo siwezi kuja. Wakasema fresh, wakampa ruhusa. Kwa hivyo mwamba ameenda kule amefanya majaribio, imeshindikana, basi ameona arejee Tanzania katika klabu ya Singida Black Stars. Mwingine ambaye alifanya ujanja japokuwa ilikuwa ni hatari sana kwa upande wake alikuwa ni mwamba Kibu Denis. Kibu Denis I say ni hatari sana. Sakata lake tunalijua, kama wewe ni mpenzi wa soka unalijua. Mwamba alitoroka kwenda kufanya majaribio, mwisho wa siku akafeli. Lakini mwamba mwingine ambaye ni huyu nani huyu ambaye ni nani huyu Lameck Lawi. Lameck Lawi pia ni miongoni mwa nyota ambao tunakumbuka walienda kufanya majaribio katika klabu ya KC Genk, lakini akafeli. Lakini mwisho wa siku kumbuka alikuwa tayari ameshakula pesa za Simba, ameshasajiliwa, ameshatangazwa, lakini akaelekea huko. Alivyoelekea huko mambo yakawa ndivyo sivyo, mwisho wa siku ndo hivyo. Lakini kwa sasa amerudi tena katika klabu nyingine ambapo huko ameenda kufanya majaribio tena, ndapo mambo yakishindikana, lakini ndio hivyo. Lakini kwa sasa Elie Mpanzu ni ngumu kuweza kumpata kwa upande wangu mimi kama Jebison Paul. Taarifa zote sidhani kama zinazikaa sahihi kuhusiana na yeye kuja kutua katika klabu ya Simba.